Swala la udhu, kwamba mke anaweza kuchangua udhu. Kwa madhhabi Shafi'i, mke anachangua udhu kwa sababu katika sababu za kufanya kwamba usiweze kuwa ni kukutanzia jinsia mbili tofauti, na wakaweka kaidi yao katika madhhabi Shafi'i kwamba nini, ni mwanamke ambaye yajuzu au yubahu laka nikahuha, huyu ndo anakutengua udhu. Katika vile vipengele vya kwa mwanamke anatengua udhu ni kile mwanamke ambaye wewe kwako wewe unafaa kumuoa. Kuna wale muharramati saba waliotajwa na Qur'ani, wale kwa madhhabu Shafi'i wamechukua njia ile kwamba kwa muda huwezi kuwaoa wale, basi ukiwa watakugusa au mkagusana udhu hauchanguki. Lakini ukiondoa wale, mwanamke yote ambaye unaweza kumuoa, maana hapa lazima tubainishe kidogo. Kuna wengine wanafikiria huyu bwana mtoto wa bangu mkubwa, huyu bwana mtoto wa ankali wangu, huyu mtoto wa halo yangu. Haliangaliwi hilo. Sheria kwa upande wa madhhabi Shafi'i umeangalia kwamba je, yule mwanamke wewe ruhusa kwako kisheria kumuoa? Kama ruhusa kwako sheria kumuoa, anakuharibia udhu ukimgusa vile kwa vipengele vile vya kisheria ambavyo tutavibainisha. Ama ikiwa kwamba huwezi kumuoa yule mwanamke, basi huyo akutangui udhu. Hii ni kwa concept ya Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah. Ama ukija madhhabu mengine, kwa mfano Imam Maliki, yeye mke achangue udhu mpaka umtamani kijinsia. Ukienda kwa Abi Hanifa, mke achangue udhu mpaka kwa kuingiliana kabisa. Yani kila mmoja ameweka utaratibu wake. Lakini ukienda Ahmadi, yeye ndio kabisa neutral kwamba mwanamke achangue udhu kwa sababu kipengele cha kuchangua udhu ni kipengele cha kuingiliana. Kwa hiyo utaona kwamba madhehebu haya manne kama yana uingiliano kidogo katika swala la kuchangua udhu kwa mwanamke, lakini Imamu Shafi peke yake ndio amekuwa strict yeye katika masala kama haya kwamba ukimgusa tu mwanamke basi ishakuwa kwamba ni anaharibu udhu wako, unatanguka, kwa sababu yule mwanamke unafaa kumwoa, na mwanamke yote ambaye hufai kumwoa basi hawezi kuchangua udhu. Hivyo ndio ilivyo. Sasa eneo gani la kuchangua udhu? Kwa mfano wale wenzetu wa bodaboda, sasa akishakuwa mwanamke ajnabia, manake mwanamke ajnabia, hii tuko tunazungumzia mke mwanzo kwanza kabla hujamuoa ni vile vile ajnabia, na ukamuoa ndio ikawa zaidi. Maulama wengine waliokusudia kwamba mke achangue udhu walichukua ile hadithi ya Mtume swalla sallam kwa Satana Aisha alipokuwa amesujudu kwa muda mrefu sana, akaenda kumgusa kidole, alipomgusa kidole kile akawa Mtume sallam amekichezesha kidole kuonyesha kwamba yuko hai. Alihofia kwamba labda Mtume sallam amekubidha ruhuhu, labda roho yake imechukuliwa. Mtume akakichezesha kwamba kuonyesha yuko hai, akaendelea na ibada yake. Sasa maulama wengine wakachukulia kwamba ingekuwa kwamba kumgusa mwanamke inachangua udhu, Mtume swalla sallam angekatisha ile swala, lakini Mtume aliendelea. Waliojibu ambao ni Imam Shafi'i na wengineo wakasema kwamba ile alimgusa kwenye haili. Ndio hapa tunapokuja kwamba wewe bwana wa bodaboda ndio pasikilize vizuri hapo. Amemgusa katika nini? Katika hail, maana kwamba kuna kizuizi inayochangua udhu ni kugusana ngozi ya mwanamke na ngozi ya mwanaume, ajnabiyani, waliokuwa watu kando wawili. Ajnabiyani maana yake nini? Wana uwezo wa kuoana. Kwa hiyo hawa wakigusana ngozi kwa ngozi, udhu ndio unafanyaje? Unaharibika kama ulikuwa nao. Kama sio ngozi kwa ngozi, labda kama unavyosema bodaboda, labda ukishuka unaparazwa mkono wako. Sasa kama mkono wako utakuwa labda umevaa t-shirt yani fupi, mikono mifupi, maana sasa itabaki huku mbele pia ni ngozi tupu, hapo sasa inabidi ukatie udhu tena. Lakini kama umekava mkono wako mrefu, umevaa shati refu, mwanamke hata akakuparaza au akakugusa, haichangui udhu wako uliokuwa nao, haichangui udhu wako uliokuwa nao. Manake ingekuwa ni hivyo, ingekuwa ni dhiki sana, hata biashara yenyewe ingekuwa ngumu kwanza ya bodaboda. Tangu mbele kwanza ni biashara ngumu, lakini ndio hali zilivyo.
Kuna vipengele wanasema vya khalwa. Kuna vipengele vya khalwa kwamba manake mtu kuna wakati, je, ile kukaa na mwanamke peke yako maeneo gani? Kuna maeneo hata kukaa na mwanamke peke yako hayachukuliwi kisheria. Moja hivyo katika usafiri, kwa sababu watu wote wanashuhudia. Nyingine katika lifti, watu wakipanda, watu wanashuhudia. Khalwa ile inakusudia kwamba ukikaa peke yako wewe na yeye mwanamke, hakuna mtu atakushuhudia ile baina yako wa baina Allah, na mwingine ibilisi akawa anakushawishini. Ile ndio ambayo iliyokatazwa kwamba la yakhluwanna arrajulu wa imra'atin ila bainahuma ash-shaytan, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, kwamba akai mtu peke yake mwanamke na mwanaume isipokuwa shaytani atakuwa yuko katika kuwashawishi wafanye mambo mabaya. Sasa tangu mbele kazi yenyewe ya bodaboda ni matatizo, na wale pia wake wenyewe wanaopakiwa wanawake pia nao tangu mbele ni matatizo. Sasa utakuta ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tu, lakini kwa wale watu wanaotaka kujihifadhi na yani wanataka kuwa afifu, wenye kujizuia na zina, basi kazi hiyo kidogo ina uzito, na ukaiweza bila chochote kuwa kimetokea, basi wewe daraja yako ni kubwa zaidi ya ucha Mungu kuliko wengineo, kwa sababu waweza kukaa karibu, mara nyingine ndio wewe ukawa ndo ngao wenyewe. Maana tunajua Honda bodi ni wewe mwenyewe, sasa ikawa ile ngao ndio wewe mwenyewe ukakamatwa wote mzima mzima. Sasa ni shubuhati kwa kweli, ni mambo magumu, lakini ndo riziki, wa rizqu ma yanfa walau kana muharraman, na riziki ni ile ikumnufaisha mtu, japo imekuja kwa njia haramu, hiyo kesi nyingine, lakini ile inakunufaisha. Sasa mara nyingi umesema utakaoangalia kile ambacho kitu hakupelekei kwenye haramu, kikupelekea kwenye haramu tu kiepuke. Allahu Ta'ala a'lam. Kwa hiyo kugusa ni kwa ngozi kwa ngozi, mkigusana kwenye nguo haina tatizo. Madhhabi Shafii umepanua zaidi, wakasema kwamba ukimgusa mwanamke nywele haichangui udhu, ukimgusa mwanamke jino haichangui udhu, ukimgusa mwanamke kucha haichangui udhu. Inayokusudiwa ni ngozi, sababu zote nilizozitaja sio ngozi, nywele sio ngozi, kucha sio ngozi, jino sio ngozi. Kwa hiyo wakasema hapo inakuwa haina kuchanguka udhu. Ama ukimgusa kwa sura nyingine yote, hakuna hail, hakuna kizuizi, hakuna nguo juu yake, kwa madhhabi Shafi'i udhu wako unabidi ukatie tena. Kwa madhhabi mengine itaangalia ile mapigo yako ya moyo yako vipi unapomgusa ile mwanamke, kama imechemka jinsia, manake yapo kwa madhhabi Maliki udhu hauna. Kama tena Mwenyezi Mungu akuhifadhi ukaenda moja kwa moja kwa madhhabi Hanifa, ndio udhu utakuwa hauna. Allahu Ta'ala alam. Sasa tutakaribisha maswali ya kawaida. Ile ilikuwa swali ambalo tulikosa kwa muda mrefu, sasa leo limeonekana, ndio tukalijibia. Allahu Ta'ala a'lam.